Wewe ni Mungu ambaye hakuna jambo usiloliweza. Wewe ni Mungu unayeweza yote, Mungu unayefanya yote, Mungu unayetengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Niko mbele zako Mungu wangu na Bwana wangu jioni ya leo, nikiwaleta wote wanaosikiliza kipindi hichi kwa njia ya mtandao mahali popote walipo duniani, nikiwakaribisha Bwana katika jina la Yesu, na nikiomba mafuta yako Mungu yakamiminike juu yao mahali walipo katika jina la Yesu. Ukafungue kila kifungo, ukakate kila kamba, ukakate kila mnyororo, ukaonekane Mungu na kudhihirika katika maisha yao, ukafanye jambo jipya, na hata wale ambao walikuwa hawakujui kwa kipindi hichi cha leo, jioni ya leo, wakakujue kwamba yuko Mwokozi, yuko anayeponya, yuko anayeganga. Ukafanye jambo katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus. Amen. Unaweza ukaketi. Ninataka sasa niwakaribishe wale wanaotuangalia kwa njia ya mtandao. Karibuni sana katika kipindi hichi cha Tumaini kinacholetwa kwenu na kanisa la Jesus Power Miracle Center lililoko eneo la Sombetini, mkoa wa Arusha, Tanzania. Na namba zetu za mawasiliano ni 0768 12 12 13, 0768 12 12 13 na 0754 48 33 28. Hapo kwenye hiyo YouTube yako utaziona hizo namba ziko hapo chini, basi unaweza ukaziangalia namba hizo kwa ajili ya maombezi, lakini pale mwanzoni weka jumlisha 255 kama uko nje ya taifa la Tanzania, na hakika utahudumiwa wakati wowote, muda wowote, saa yoyote utakapopiga simu, basi kuna mtu atakayepokea simu yako, kuna mtu ambaye atakusikiliza na kuna mtu ambaye ataweza kukushauri na kukuombea kwa ajili ya hitaji lolote ulilokuwa nalo. Lakini pia wewe ambao umekuwa ukifuatilia vipindi hivi, basi usisahau kulike, kushare na kucomment. Tuambie kile kitu ambacho Mungu amefanya. Na wewe hata wewe ambao unaangalia sasa hivi unaweza kutuambia unaangalia kutoka wapi. Kama uko India, andika India. Kama uko Saudi Arabia, andika Saudi Arabia. Popote mahali ulipo duniani, kama uko Arusha, andika Arusha. Kama uko Dar es Salaam, tuandikie ili tuweze kujua kwamba uko wapi wewe ambao unatusikiliza. Basi moja kwa moja nataka nimlete dada yetu Lightness Aseri kwa ajili ya wimbo mzuri kabisa. Karibu.
Haleluya, ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Nasema ahadi za Bwana ni amina na kweli, zinatimia tusipovunjika moyo. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Ahadi ya Bwana ni uhakika, ijapokawia itatimia tu. Usipozimia moyo atatimiza. Ingoje. Ahadi
Piga makofi kwa kushangilia kabisa. Hata na wewe ambao unatuangalia kwa njia ya mtandao, ninajua kabisa kwamba wimbo huo umekubariki jioni ya leo. Sasa nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu Dr. Dunstan Haule Maboya. Karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Piga makofi, haleluya, wakati anakuja. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku iliyo njema na hasa kwa ibada hii maalum ambayo na hasa tunayo katika kipindi hiki ambao nasema ni kipindi cha maombi. Bwana asifiwe sana. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu na upendeleo wake wa ajabu. Mungu akubariki sana Bishop Cormac. Naona una ugeni mzito hapa, Bishop Maduru, Doctor yuko hapa. Amen. Basi nitazungumza kwa sehemu, alafu baadaye utamkaribisha Bishop Maduru ili aweze kuombea watu baraka. Jina la Bwana barikiwe. Nilikuwa sina neno kubwa la kuweza kushare na wewe siku ya leo zaidi ya kusema kwamba Mungu anakupenda. Amen, tukae. Haleluya. Mungu anatupenda sana. Anasema kwamba ninayajua mawazo ninayowazia mimi. Ni mema tu na kuwapa tumaini katika siku zenu za nini? Za mwisho. Hilo ndilo neno la Bwana. Yeye anatuwazia mambo mazuri. Yeye anatuwazia mambo mema tu. Hata kwa taifa letu la Tanzania anatuwazia mema. Haleluya. Kuna watu wengine kwa kutokana na hii mwelekeo tunapokwenda kwenye mchakato wa uchaguzi, wengine wanatoa nabii zao za aina mbalimbali kwamba kutakuwa na fujo, lakini sisi waona mbali tunaona mema ya Mungu. Sema Mungu, nina uhakika kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni wa amani, utakuwa ni wa utulivu, na hiyo ndio hulka wa Tanzania ya kwamba mambo yote tunakwenda kwa amani. Jina la Bwana barikiwe. Lakini leo hii nitaka nizungumze jambo moja fupi sana, fupi sana kabla kuendelea. Mungu anakuwazia mema. Pamoja na magumu yote ambayo unaona yanakukabili, pamoja na shida zote mzo, lakini Mungu anakuwazia nini? Mema. Hiyo ikishaingia akilini ya kwamba Mungu ananiwazia mema, utachomoka tu kwenye jambo hilo. Na Mungu aweze akasema kwamba mawazo ninawazia nyinyi ni mema na kuwapa tena ya amani na kuwapa tumaini. Hawezi akazungumzia amani kama akijua kwamba mioyoni mwenu kuna mkanganyiko wa amani. Hilo neno mara nyingi linakuwa na nguvu kwa mtu ambaye hana amani, kwa mtu ambaye hana mashaka, anayo mashaka amejaa, amekosa utulivu ndani ya moyo wake. Hilo neno lina nguvu kubwa sana kwa mtu ambaye hajui kesho yake itakuwaje. Hiyo neno lina nguvu sana kwa mtu ambaye ana usumbufu wa kuwaza, ana usumbufu wa kiakili. Hilo neno lina nguvu kwa mtu ambaye amepita kwenye mashaka, iwe ni mashaka ya mahusiano au mashaka ya kiuchumi. Hilo neno lina nguvu kwa mtu ambaye amepita kwenye mgogoro au msukosuko wa aina fulani. Na ndio maana nasema ninakuwazia mema. Siwezi kujua wewe ya kwamba umekuwa ukipita kwenye jambo gani, lakini Mungu anasema mawazo yake ni mema, pamoja na hiyo mbigili, pamoja na hiyo mwiba, mchongoma uliokugusa, lakini yeye anatuwazia mema. Mpe Mungu makofi kwa hiyo. Haijalishi umebanwa kwenye eneo la aina gani, lakini yeye anatuwazia yaliyo nini? Yaliyo mema. Unaweza ukawa umepita kwenye kipindi ambacho unaona kwamba hapa mambo ni mazito, naona kwamba sioni upenyo. Yeye anasema kwamba chochote mtakachoniuliza kwa jina langu mimi, yaani Yesu Kristo, nitafanya. Na palipo wawili watatu mimi nipo. Sema amina. Yeye amezungumza, yaani mawazo yake sisi ni nini? Ni mema. Na hata ukiwa uko peke yako, umeachwa kijiweni, hujui nini la kufanya, una mashaka mengi, anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na akisitasita, mimi sina furaha naye. Ina maana katika yale yanayokusibu, Bwana anataka ione imani yako. Haya maneno yote ambapo sema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, hayaji kwa mtu mwenye raha ambaye anakula kuku na mayai. No, Inakuja kwa mtu ambaye kuna mambo yanamsibu, na Mungu anataka ione imani yako jinsi ilivyo. Na tunapozungumzia imani, imani sio kitu ambacho unachukua kama maana mwingine anasema imani basi anaweza akachukua ni kitu kama tembo hivi, Ni kama tembo au kama mtu au hapana. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yaani kwa lugha nyingine, mwenye haki wangu ataishi kama ilivyoandikwa. Na Biblia inasema wazi, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye nini? Na lolote muombalo Baba, yani ukimwomba Baba na usiwe na shaka, lazima utafanya nini? Utalipata. Mambo yote ni maandiko tu. Ni maombi yangu na dua, Bwana akakutie nguvu katika njia tofauti. Nataka ukauchoke wakati ujao ukijua Mungu anakwenda kusimama pamoja nawe. Nataka ukaucheke wakati ujao ujue kwamba kipindi hicho unachopita upiti peke yako, bali Jehova Shama amekiona. Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume chetu tena? Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana anasema ninayajua mawazo na kuwazia ni mema. Anazungumza na wewe ulio kwenye kitanda cha ugonjwa. Ninajua mawazo nayokuwazia, pamoja na homa ulionayo, pamoja na shaka ulionayo, lakini mawazo yangu ni mema. Yaani lazima utainuka kwenye ugonjwa huo. Anakuja kwa yule ambaye mwenye misukosuko ya familia, anaambia kwamba pamoja na shida zilizo katika familia yako, mimi nakuwazia mema. Anakuja kwa huyu ambaye alipoteza kazi kwa sababu ya corona, amen. Kwa corona, so pamoja na misukosuko yote hiyo na kazi wengi wamepoteza, lakini mimi nakuwazia mema. Anazungumza na yatima na wajane, mimi nawazia mema. Sema amina. Kwa maana mimi ni mume wa wajane na mimi ni baba wa yatima. Katika kila msukosuko ulio nao, yeye anakuwazia mema. Katika mitihani migumu kwa wewe ambaye msomaji nani msome, anasema kwamba ninakuwazia mema. Neno hilo haliendi kwa mtu mwenye starehe, neno hilo haliendi kwa mtu mwenye raha, neno hilo linakwenda kwa mtu mwenye msukosuko, mwenye mgogoro wa maisha, mwenye kutembea sehemu ambayo yuko kwenye sintofahamu. Jehova Shama anasema mimi nakuwazia mema. Hata wana wa Israeli walikuwa kwenye misukosuko fulani mizito kipindi fulani, Mungu akaangalia jinsi ya kuwaliwaza. Alipoona wako na shida sana ya mambo ya uchumi, akasema mimi ni Jehova Jireh, yaani mimi ni provider, ninatoa mahitaji yenu yote. Alipoona watu wengine wanakuwa hawana amani, yani wana hofu kuja mbele, akasema mimi naitwa Jehova Shalom, yani ndio mwenye amani tele. Sema amina. Yani alitoa kila jina, alilitoa kwa sababu yake. Akasema mimi ni Jehova Nisi, yani mahali popote utakapokwenda mimi ni bendera yako. Akasema mimi ni Jehova El Gibo, akijifafanua kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Hata nataka nikueleze, anaposema mimi ni Jehova Shama, niko mahala popote. Yaani katika kila situation, katika kila hali inayokukabili, katika kila tatizo linalokuzunguka, nataka utoke na neno hili, Mungu anakuwazia mema. Wakati akili yako inapofika kwenye zero, ndipo hapo Mungu anapokwenda kuanzia. Hawezi kuanza na wewe wakati uko kwenye unajua utaweza ukajisaidia, no. Anangojea mpaka ubume, sema amina. Umefika sema sema liwalo na liwe, yeye ndio anaanza pale. Na ili mradi hujakata tamaa, basi yeye yuko karibu kuanza na wewe. Mungu anatuwazia mema. Ni jambo gani ambalo linakusumbua kwenye maisha? Ni kitu gani ambacho kimekukatisha tamaa? Ni kitu gani ambacho kimekuumiza na kuwa kwenye confusion? Ni kitu gani? Nani ambaye ameujeruhi moyo wako? Yeye anakuwazia mema. Iwe ni matatizo ya mahusiano, yeye anatuwazia nini? Mema. Iwe ni masuala ya kifamilia, yeye anatuwazia mema. Iwe ni masuala ya kiuchumi, yeye anatuwazia mema. Iwe ni misukosuko na majirani, yeye anatuwazia mema. Ninaomba neno hili likapate kuwa faraja kwako, likakutie nguvu katika jioni ya leo, ukijua kwamba Mungu anatuwazia mema. Hebu utabasamu kidogo, sema amina. Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume chetu? Kwa maana yeye ni yote katika yote. Anaendelea kusema kwamba atakayegusa wewe anagusa mboni ya jicho la Mungu. Haleluya. Yaani wewe umefananishwa na mboni yake. Kwa hiyo usije ukajimaliza kwa msongo wa mawazo na kufikiri juu ya maisha yako. Nataka utoke na neno hili ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Mungu wa Israeli akapate kuwabariki. Karibu mtumishi wa Mungu Komak. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wow. Huo ulikuwa ni ujumbe mzito wa faraja kwetu. Basi ningependa sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu Dr. Madulu kutoka Bomang'ombe Moshi. Karibu aseme machache.
Haleluya. Shalom, shalom, shalom. Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na naona kanisa mna bahati leo, mmekuwa na madaktari wengi wameingia leo madokta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na popote unapoingia dokta, maanake najua research na mambo mbalimbali. Haleluya. Nami naamini kwamba hamtakuwa kama mlivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Dr. Christopher Madulu kutoka Moshi. Pia mimi ni askofu wa kanda hii ya kaskazini na kati, na pia makamu askofu mkuu wa pili. Haleluya. Ningependa kusema neno hili. Imenibariki sana neno ambalo amesema hapa dokta. Kwa kweli na mimi niongezee kidogo alafu nikuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 2 mpaka ule wa 5 kwamba naijua taabu yako. Haleluya. Naijua taabu yako. Na kwa kuwa Mungu anaijua taabu yako, anasema sasa Mungu ni upendo, anakupenda wewe. Kwa sababu ameijua taabu yako na Mungu atakuinua. Kwa sababu ameijua taabu yako, Mungu atakupa majibu. Kwa sababu anaijua taabu yako, Mungu atakuponya. Maana yeye ni mponyaji. Haleluya. Anajua Jehova Shalom. Anajua kwamba taabu yako Mungu anaijua. Anajua kwamba hapo ulipo ni mgonjwa, lakini taabu yako anaijua. Anajua huna uchumi mzuri, lakini Bwana anajua taabu yako. Anasema nimekuja ili mimi niwe jibu lako. Kwa hiyo Jehova Shama ni jibu lako. Haleluya. Na ndio maana uko mahali hapa leo, upokee jibu kutoka kwa Bwana. Bwana anasema naijua taabu yako. Kwa hiyo taabu yako yote ambayo umesumbuka miaka yote, taabu yako anaijua. Dr. Cormac, Mungu anajua taabu yako. Hauko bure mahali hapa. Najua kanisa, Mungu anajua taabu yenu. Haleluya. Na anasema kwamba mimi nimekuja nikupe jibu, kwa sababu Jehova anatoa majibu kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya baraka. Baraka zako Mungu atakupa. Na ndipo alipoambia Ibrahim kwamba palipo na baraka yoyote lazima iambatane na imani. Hakuna mtu anaweza kuzuia imani popote pale. Na ndio maana Mungu anasema naijua taabu yako. Sasa wewe ungana na imani, utapokea jibu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa sijapewa kuhubiri, lakini nipewa tu nisalimie. Ningependa nilete salamu kutoka Bomang'ombe. Kanisa la Bomang'ombe linawapenda, na sisi pia ambayo tuko hapa tunawapenda sana. Niliona nishindwe kupita bure bila kuwasalimia, nimekuja niwasalimie. Amani ya Bwana iwe nanyi. Baraka za Bwana tembee pamoja nawe. Popote utakapopita ukabarikiwe. Utakalolishika ukabarikiwe. Haleluya. Amen. Basi nafikiri niishie hapo leo. Mungu abariki sana. Niombe. Basi naomba tusimame pale tulipo ili tuweze kuomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, najua Mungu popote pale ulipo unatusikia, na unajua watumishi wako popote pale walipo unawasikia. Baba, tazama wote waliopo kwenye mtandao. Baba, popote pale wanasikia sauti hii, Baba, leta uponyaji kwa ajili yao, maana neno lako linasema kwamba Mungu unatupenda na unatupenda popote pale tulipo. Unapenda mfalme yeyote yule ambaye yuko, wagonjwa unawapenda, wenye uchumi mbaya unawapenda, wanaojisikia vibaya unawapenda. Baba, tunaomba fursa ya neema hiyo upendo ikaponye watumishi wako popote walipo. Baba, yeyote ambaye ni mgonjwa, naomba uponyaji ukashuke kwa ajili yake, kwa sababu Mungu unatupenda. Baba, wowote ambao uchumi umeyumba, wainue kiuchumi mfalme, maana wewe ndio jibu letu mfalme kwenye mahali hapa. Ninakuinua popote pale ulipo mfalme, Mungu wa mbingu na nchi. Watumishi wako wote ambao wanasikia, neema ya Bwana ikatembee pamoja nao, ukawajibu sasa na mapenzi yako Jehova, wakafanikiwe kiuchumi, wapate kwenda kuinuka na kuangaza popote pale walipo. Wainue kimaisha, wainue kiuchumi, wainue wanafunzi wanaosoma. Baba, fanyika baraka katika taifa letu la Tanzania, na lisogeza mikononi mwako Bwana. Baba, pamoja na mambo mengine yote unatuwazia mema katika taifa letu la Tanzania. Unatuwazia mema Bwana, ukabariki nchi ya Tanzania. Tunapoingia katika uchaguzi mkuu, neema yako ya upendo ipate kwenda kutembea pamoja nasi Bwana. Wabariki vyama vyote Baba, upate kwenda kuwainua na kuangaza, wapate kufanyika baraka ndani ya maisha na ndani ya taifa la Tanzania. Baba, naombea amani yako ipate kutawala, upendo wako upate kwenda kutawala katika maisha ya nchi yetu ya Tanzania. Nainua kanisa lako Mungu lifanyike baraka wakati huu taifa linapopita katika hali ya uchaguzi, kanisa lako likakae katika hali ya maombi, maana tumekutumainia wewe tu Jehova. Pokea sifa na utukufu napoachilia watoto wako mikononi mwako, Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini Bwana. Tuseme wote amen.
Amen. Haleluya, haleluya.
Karibu mtumishi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Dr. Madulu kutoka Kilimanjaro. Sasa wewe ambaye unanitazama mahali popote uliko duniani, kama ulikuwa umeketi, naomba uweze kusimama niweze kuomba na wewe, na wewe pia ambaye hujampa Yesu Kristo maisha, na wewe ambaye unaumwa, na wewe ambaye inaweza ikawa umepoteza kazi katika kipindi hichi cha COVID-19, lakini Roho Mtakatifu yuko mahali hapa jioni ya leo kwa ajili ya kurejesha kazi yako uliyoipoteza. Simama tu mahali uliko, nyanyua mikono yako, kama uko chumbani, kama uko nyumbani mwako, kwa maana Mungu anakwenda kuachilia roho ya urejesho sasa kwako hapo mahali uliko. Kama unaumwa, unakwenda kupokea uponyaji wako. Kama umepoteza kazi, basi unakwenda kupata ajira mpya. Lakini pia inaweza ikawa una biashara isiyoenda, basi mafuta yanakwenda kushuka juu yako, mafuta ya mauzo, mafuta ya kufanikiwa na mafuta ya kuinuka. Nyanyua tu mikono yako juu niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, watoto wako mahali popote walipo duniani, ninawaleta sasa na kuwasogeza kwenye kiti chako cha neema na rehema, nikiomba neema yako Mungu na rehema zako zikashuke juu yao sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila aina makandamizo, nakwenda kinyume na kila aina maonevu ya shetani, nakwenda kinyume na roho zote za magonjwa na mateso katika jina la Yesu Kristo. Ninalaani magonjwa yote, ninalaani mateso yote katika jina la Yesu. Ninavunja na kung'oa, ninateketeza na kuharibu kila kazi ya uovu wa ibilisi juu ya maisha ya wanao katika jina la Yesu. Ninasema nawe kansa, ninasema nawe kisukari, ninasema nawe pressure katika jina la Yesu. Ninasema nawe COVID-19, popote ulipokamata, ninakuamuru ukapate kuachia katika jina la Yesu. Ninasema achia katika jina la Yesu Kristo. Maumivu kwenye kifua, maumivu kwenye tumbo, ninasema nawe uvimbe mahali popote uliko, ninakuamuru kayeyuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninasema nawe kisukari kwenye damu katika jina la Yesu Kristo, ninakuamuru ukapate kuwa nomo. Ninasema nawe kisukari ukawe nomo. Ninasema low blood pressure, high blood pressure ukawe nomo sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia uzima kuanzia katika utosi mpaka katika unyayo. Mahali uliko uwe mzima, pokea uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Na wewe ulioko nyumbani unayemtazama sema amen. Kama ulikuwa kuna mahali panauma, hebu anza kukagua mahali pale ambapo palikuwa panauma. Ninajua tayari nguvu za Roho Mtakatifu zimeshuka, nami ninajua tayari umekwisha pokea uponyaji wako. Kwa hiyo kama ulikuwa na mahali popote panauma, pana maumivu yoyote unayoyasikia, basi hebu yakague na uhakikishe kwamba unatutumia message hapo kwenye comments, lakini pia unaweza kuingia inbox katika namba 0768 12 12 13, 0768 12 12 13 na namba 0754 48 33 28. Unaweza ukatutumia message kwa njia ya Messenger au unaweza kututumia message kwa njia ya WhatsApp. Lakini inaweza ikawa umekuwa ukiangalia vipindi hivi, lakini leo unasikia msukumo kwamba unataka kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu. Hatuongei habari za dini, tunaongea habari za mahusiano, fellowship wewe pamoja na Bwana Yesu. Basi unaweza ukanyanyua mikono yako tena juu na kusema maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu.
Niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, samehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Niwe wako kuanzia leo na siku zote za maisha yangu.
Niwe wako kuanzia leo na siku zote maisha yangu.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Basi unaweza ukajipigia makofi kwa maana sasa wewe sio Mariamu tu, wewe sio Huseni tu, bali wewe sasa una jina jipya, wewe ni mwana wa Mungu. Basi sasa tunakwenda kutoa sadaka. Andaa sadaka yako nzuri, Na wewe unaniangalia kwa njia ya mtandao, andaa sadaka yako nzuri, ujiunganishe na madhabahu ya kanisa la Jesus Power jioni ya leo. Naenda kuomba kwa ajili ya sadaka hiyo. Kwa hiyo kama uko na simu yako, nyanyua tu simu yako juu ili niweze kuomba kwa ajili ya pesa yako na zizidi kuongezeka kwenye simu yako, na Mungu akazidi kukubariki na kutengeneza njia. Sasa chukua sadaka yako nzuri kwa ajili ya kuimarisha kazi ya Bwana, injili iweze kusonga mbele. Sadaka yako tunaitumia kwa ajili ya injili za redio pamoja na injili za nje. Basi toa tu sadaka yako kwa ajili ya kujenga ufalme. Kamata sadaka yako. Niombe wakati dada yetu Lightness anajiandaa kuleta wimbo mzuri ambao unajua kabisa utakugusa na utanyanyuka mahali uliko, utatoa sadaka yako, na wakati huo unachukua simu yako kwa ajili ya kutuma M-Pesa. Basi na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninainua sadaka hii mbele zako Bwana, ukambariki kila mmoja ambaye Bwana amekwenda kutoa jioni ya leo, ukambariki anapoingia, ukambariki anapotoka. Wema wako na fadhili zako Mungu zikaambatane naye, ukamlinde na kumtunza, ukamhifadhi Bwana. Wema wako na fadhili zako zikaambatane naye siku zote za maisha yake. Amen. Kwa wewe unayetoa sadaka kwa njia ya M-Pesa, namba ni 0768 12 12 13, na jina litakalojitokeza ni Jesus Power. Mungu akubariki sana. Karibu dada yetu Light.
Mwambie mwenzako sitalia tena, kwa sababu Bwana yuko na mimi. Kwa nini kulia? Mungu yuko nasi. Haleluya. Haleluya.
Sitalia tena, siogopi tena, sasa nimejua uko upande wangu. Sitalia tena, siogopi tena, sasa nimejua uko upande wangu. Sio wenye mbio washindao, sio wenye ufahamu wanaofanikiwa, bali neema na bahati wapata wote, ukiwa upande wetu, ukiwa nasi Bwana, unateta na wanaoteta nasi, neema yako yatutosha, ukiwa upande wetu, hata majaribu yaje, hatutaogopa, acha yaje, maana hayo hayo yanatuimarisha.